Kwa jina naitwa Adelina Pascal Mwanisenga. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Anglikana A. Ule mtaa wetu ulipata changamoto ya kuunguliwa na vitu mwaka jana, ambayo hiyo hitilafu ilitokana na umeme, shoti ya umeme. Watu waliunguliwa vitu vingi sana. Baada ya hapo nilifanya jitihada ya kwenda EWURA, na baada ya kwenda EWURA, EWURA walitusaidia. Kufika mwezi wa 7 tumeshinda kesi. Kesi iliendeshwa, tukashinda ile kesi. Baada ya kesi kuendeshwa na rufaa kutoka, tulidai TANESCO zaidi ya shilingi milioni 10. Baada ya hapo tumekaa, tunashukuru sana EWURA wametusaidia kufuatilia hiyo hela. Akiwepo wa EWURA ambaye tuko naye karibu anaitwa Lama, ametusaidia sana mpaka tumepata hela yetu leo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2023.
Mimi naitwa Aswile Akilimali Mwanyanje, nikiwa mteja wa TANESCO kuanzia mwaka jana mwezi wa 11, wakati tumepata tatizo la kupata kuunguliwa vitu, mpaka sasa tarehe 7 mwezi huu tumeweza kulipwa vitu vyote ambavyo tulikuwa tumeunguliwa na waliotusaidia ni EWURACCC. Tunawashukuru sana.
Naitwa Bwana Ramadhani Kakende, ni afisa huduma kwa wateja na utawala EWURA CCC mkoa wa Rukwa. Leo ni siku nyingine ambayo tumekuja kuhitimisha lalamiko la wakazi wa Anglikana katika manispaa ya Sumbawanga hii ambao walikuwa na lalamiko lao dhidi ya TANESCO, lalamiko ambalo limeenda karibu mwaka mzima, lakini leo tunashukuru Mungu tumeweza kulihitimisha na wananchi hao wameweza kulipwa haki yao walikuwa wanaitaka. Ukifuatilia takriban hao wananchi walikuwa wanaidai fidia TANESCO zaidi ya milioni 10, lakini leo TANESCO baada ya kupitia vikao vya usuluhishi kwenda mpaka kwenye hatua za kesi, na leo hii wakaweza kushinda na leo wameweza kulipwa haki yao. Nitoe wito kwa jamii na kwa wananchi wote watambue kwamba EWURA CCC ni chombo cha serikali kilichoundwa maalum kwa ajili ya kulinda na kutetea maslahi yao. Kwa hiyo naomba wakitumie sana, wakitumie chombo hiki EWURA CCC, kwani hawatojuta na kama ni haki zao watazipata. Lakini kama tunavyozingatia kila siku EWURA CCC tunatoa elimu. Tunaomba elimu tunazotoa waweze kuzingatia, watambue haki zao, watambue wajibu wao. Leo kilichofanyika leo ni kwamba wananchi walitambua haki yao ya kulalamika na wakalalamika. Na walilalamika sababu walidai fidia na wana haki ya kulipwa fidia kama leo ilivyotokea wameweza kulipwa fidia. Kwa hiyo tunaomba sana, tunatoa wito kwa wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwetu sisi, waendelee kutupa taarifa, waendelee kuleta malalamiko yetu, tutaweza kuwasaidia. Na kama unavyoona leo imeweza kusaidia, kila mtu amelipa anachostahili.